بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الزاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: وإنك لعلى خلق عظيم. صدق الله العلي العظيم. Kwanza poleni sana kwa msiba huu mkubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Poleni kwa kifo cha mtu ambaye ni mtu aliyekamilika. Poleni kwa msiba wa mtu ambaye hakuwahi kumkosea Mungu katika maisha yake. Poleni kwa msiba wa mtu ambaye la nabiya baada, hakuna tena mtume, hakuna tena nabii baada yake yeye. Ni msiba mkubwa na msiba mzito. Na siku hii ya leo ya tarehe 28 au mwezi 28 Safar, ambayo tunakumbuka kifo cha bwana mkubwa huyo, tuna misiba miwili mikubwa. Msiba wa kwanza ni msiba wa kuondokewa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi Muhammad. Lakini msiba wa pili mkubwa ni msiba wa kuondokewa ni mafunzo na tabia na maadili ya Mtume Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kiasi ukijaribu kusoma maadili ya Mtume Muhammad, Uislamu wa Mtume Muhammad pamoja na Uislamu tuliokuwa nao leo, pamoja na maadili tuliyokuwa nayo, utaona ya kwamba ni msiba mkubwa vile vile. Kwa hivyo tarehe 28 Safar, ambapo tunakumbuka msiba wa Mtume Muhammad, tuna misiba miwili mikubwa. Msiba wa kwanza, msiba wa kumkosa Mtume, lakini msiba wa pili kukosa maadili na akhlaq na tabia za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunasoma katika historia, kuna Yahudi mmoja katika Mayahudi wakubwa na waliokuwa na fasaha nzuri. Yahudi huyu alimfuata Sayyidina Ali akamwambia, Ali, wewe umeishi na Mtume pamoja na wewe umelelewa na Mtume, hebu nieleze tabia za mtume wenu, alikuwa na tabia gani? Hebu nieleze maadili ya mtume wenu, alikuwa na maadili ya namna gani?
Sayyiduna Ali akamwambia yule Yahudi, hebu nielezee vitu vilivyoko duniani, hebu nielezee vitu vya starehe vilivyoko duniani ni vingapi? Yahudi akamwambia Sayyidina Ali, akamwambia kwa kweli siwezi kuhisabu starehe na mambo mazuri yaliyopo duniani, ni mengi mno, siwezi kuyaelezea. Akamwambia, kama wewe umeshindwa kuelezea starehe na mambo mazuri yaliyoko duniani, na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an anaeleza starehe za dunia na mambo mazuri yaliyoko duniani ni machache mno. Qul mata'u dunya qalil, starehe za dunia yaliyoko duniani mazuri ni machache. Kama umeshindwa kunielezea, fakaifa asifu laka akhlaqa an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wa qad shahida Allahu ta'ala bi annahu adhimun haythu qala wa innaka la'ala khuluqin adhim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kama wewe umeshindwa kunielezea starehe za dunia na mambo mazuri ya dunia ambayo Mungu anasema ni machache, mata'u dunya qalil, vipi mimi nitakusifia tabia za Mtume Muhammad? Vipi nitakusifia maadili ya Mtume Muhammad? Vipi nitakuelezea mazuri ya Mtume Muhammad ambayo Mungu amesema ni makubwa, ambayo Mungu amesema ni mazito, ambayo Mungu amesema si ya kawaida? Wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika wewe uko katika tabia kubwa, tabia zako sio tabia za kawaida. Tarehe 28 mwezi 28 Safar, siku hii ya leo tunakumbuka kifo cha Mtume Muhammad, lakini tunakumbuka msiba mwingine mkubwa, ni msiba wa kutoweka maadili na akhlaq na tabia za Mtume Muhammad. Lakini ndugu zangu wapendwa, sio hivyo tu. Ukiangalia tabia za Mtume ni za kupigiwa mfano na ni za juu na za kupindukia, ambayo ndiyo sababu ya mafanikio ya Uislamu. Kabla ya kurudi huko nyuma kwenye historia, mashehe ni mashahidi hapa, ni miaka ya juzi tu Uislamu ulipoingia katika nchi zetu huku na katika mikoa yetu, ilikuwa Waislamu wanapokwenda kwenye hadhara ya Maulid, wanapokwenda kwenye kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad, wasiokuwa Waislamu walikuwa wakiingia katika Uislamu baada ya kuwaona Waislamu unyenyekevu wao, muamala wao, wanavyopendana, wanavyoheshimiana, wanavyosaidiana. Wasiokuwa Waislamu katika shughuli za maulidi kwenye nchi hii walikuwa wakinyanyuka, wakiukubali Uislamu, wakitamka shahada maulidini, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa innaka la'ala khuluqin adhim. Tabia Muhammad ulizokuwa nazo sio tabia za kawaida, ni maadili ya kupigiwa mfano. Wazaramu wamekuwa Waislamu kwa sababu ya hafla za maulidi. Kwa nini? Kwa sababu ya akhlaq, ya tabia nzuri za Waislamu walizokuwa nazo. Hafalati za maulidi, mikusanyiko ya maulidi ikawafanya wasiokuwa Waislamu wawe Waislamu. Na kwa kuwa niko mbele za wasomi, ni mashahidi ya kwamba miongoni mwa watu walioeneza Uislamu katika nchi hii na Afrika ya Mashariki ni wana twarika, ni watu wa twarika.
Iwe ni tariqatu Baalawi, iwe ni tariqatu Alqadiriya, Arraziqiya, Aluwaisiya, iwe ni tariqatu Tijaniya, iwe ni tariqa yoyote, tariqa kwa asilimia kubwa zimeeneza Uislamu Afrika, ikiwemo na Afrika Mashariki yetu. You know why? Kwa nini? Kwa sababu wanatwarika, moja ya sifa waliosifika nayo ni maadili mema, ni tabia nzuri. Wanatwarika katika sifa zao ni kupendana. Wanatwarika katika sifa zao ni kuelewana. Wanatwarika katika sifa zao ni kushikamana. Wanatwarika katika sifa zao ni wanyenyekevu. Wanatwarika katika sifa zao ilikuwa ni mdogo kumheshimu mkubwa na mkubwa kumhurumia mdogo. Angalia maadili ya kitwarika na angalia mila zetu za Kizaramu na Kinyamwezi zinakwenda sambamba. Shikamoo baba, shikamoo mama, shikamoo mjomba, shikamoo baba mkubwa, shikamoo shangazi. Allahu akbar. Shikamoo shangazi, neno zito la hishma na adabu. Na angalia hishma ya kitwarika. Mashekhe wetu tunawapa mikono, tunainama ijlalan lahum, kwa sababu ya kuwaheshimu tunabusu mikono yao, tunabusu mapaji yao ya uso. Adabu hizi na hishma hizi, twarika ikawa ni sababu ya kueneza Uislamu Afrika na Afrika Mashariki. Siku ya leo 28 Safar, tukikumbuka kifo cha Mtume Muhammad, leo hii tuna misiba miwili. Msiba wa kwanza kuondokewa na Mtume, lakini msiba wa pili kuondokewa ni maadili na tabia za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Riwaya, jambo la pili kubwa na zuri ambalo na leo limetoweka, tarikhi inasema kana Rasulullah yara jihada nafsi fawqa kulli jihad. Allahu akbar. Mtume alikuwa akiona kuipambania nafsi, ukaweza kuilea vizuri, isimkosee Mungu, isifanye madhambi, isifanye maasiya, ukaweza kuilea nafsi vizuri, ukawaheshimu wakubwa, ukawa mnyenyekevu, ukaondoa kibri kwenye nafsi yako, ukajifunza kuweza kuishi na mtu yoyote, ukaweza kumiliki nafsi yako wakati wa hasira, uzungumze kitu gani, ulimi wako ukauzoesha kumtaja Mungu kila wakati. Mtume alikuwa anaona jihadi hiyo ni kubwa zaidi, ni muhimu zaidi kuliko jihadi ya kunyanyua upanga na kupigana na makafiri. Haitaki salawatu hiyo. Tunasoma katika riwayati, katika hadithi kwamba Mtume amewahi kutuma kikosi kikapigane vita vitakatifu vya jihad. Waliporudi, kikosi kiliporudi, Mtume akakiambia marhaban biqaumin qadawul jihad al-asghar, karibuni watu ambao mmetoka kumaliza jihadi ndogo. Allahu akbar. Ya Rasulullah, watu wamekwenda kupigana ana kwa ana, panga zimenyanyuliwa, vichwa vinakatwa. Mtume unasema hii ni jihadi ndogo. Marhaban biqaumin qadawul jihad al-asghar wa baqiya alayhimul jihad al-akbar, lakini wamebakia na jihadi kubwa.
Wamebakia na jihadi nzito. Masahaba wakashangazwa na maneno hayo. Wale waliokufa vita vya Badri, mashuhada wale 313, watu wakubwa, sharafu waliokuwa nayo sio sharafu ya kawaida. Sisi huku mwambao tunaamini kabisa ukitawassal na watu waliokufa katika vita vya Badri, dua yako inakubaliwa. Kwa nini Mungu asikubali dua yako? Kwa nini usikubaliwe dua yako wakati watu wale wamekufa katika vita vitakatifu, kuipigania dini katika mazingira magumu? Na ndio maana huku kwetu bwana, ukiipiga ile kisawa sawa muongo, mtaondoka tu. Lakini jihadi ile ya mabwana wakubwa wale, Mtume anasemaje? Marhaban biqaumin qadaw aljihad alasghar wa baqiya alaihim aljihad alakbar. Tumebakiwa na jihadi kubwa na vita vitakatifu vikubwa. Ni vipi? Jihadu nafs, kupambana na hii nafsi al-ammaratu bisu, inayokutaka siku zote umkosee Mungu, inayokutaka siku zote ufanye ovyo ovyo. Kupambana nayo hii nafsi, jihadu nafsi. Mtume akiona ni jihadi kubwa, ndiyo ya kupambana nayo. Mwana wa chuoni mkubwa Ayatullahi fil alamin, Hujjatul Islam wa Hujjatul Khalqi ajma'in, mwana wa chuoni mkubwa ambaye wasomi wanasema huyu ilikuwa ni kitu cha kawaida kukutana na imamu wetu wa 12 al-Imamu al-Hujja Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi al-Muntadhir salawatullahi wa salamuhu alayhi, As-Sayyid Baharul Ulum. Bwana mkubwa huyu, mtu mzito, likaa tofauti na Imam Mahdi wameonana siku hiyo. Mtu mmoja amemtembelea msikitini ofisini kwake, akamwambia Sayyidina, hey, nimeona maajabu. Haya maajabu gani? Asema bwana, kuna mtu mmoja mcha Mungu anaruka juu ya hewa, anatembea namna hii. Hey, mcha Mungu mkubwa sana huyo. Akamwambia kutembea juu ya hewa mbona kitu kidogo, hata nzi anatembea juu ya hewa. Jamani, hataki swala watu. Akamwambia lakini acha hivyo, yule bwana mcha Mungu kweli kweli. Yule bwana amemwona hata juu ya maji anakanyaga juu ya maji anatembea. Mbona kitu cha kawaida kutembea juu ya maji? He? Si hata kuku ana uwezo akaruka ruka juu ya maji akatembea juu ya maji, tatizo liko wapi? Akamwambia maajabu. Allahu akbar, maneno makubwa haya. Anamwambia maajabu si kuruka wala kutembea juu ya maji. Maajabu ni kupambana na hii nafsi ikafikia mahala haimkosei Mungu, haina kibri, haina hasadi, haijioni, iko safi na salama. Hiyo ndiyo kazi kubwa na wala sio kuruka. Naomba salawatu. Siku hii ya leo, wakati tunakumbuka kifo cha Mtume Muhammad na tunakumbuka vile vile shahada ya al-Imamu Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Tuna misiba miwili mikubwa, msiba wa kumkosa Mtume Muhammad, lakini msiba wa pili, msiba wa maadili na tabia za Mtume Muhammad kutoweka katika jamii ya Kiislamu. Jambo la tatu Katika kuziangazia tabia za Mtume Muhammad, Bwana Mtume aliulizwa, ya Rasulullah, mbona mvi zimekuja haraka? Mbona kichwa kimekuwa cheupe haraka kabla ya muda wake? Faqala Rasulullah, shayabatni Hud walwaqi'a walmursalat wa amma yatasaalun fafiha akhbaru alqiyama wa adhabu al-umami al-ghabira. Anasema hizi sura zimenifanya niwe na mvi, kichwa kiwe cheupe kabla ya muda wake wa kustahiki kuwa cheupe. Suratu Hud, Suratul Waqi'a, Surat Mursalat, amma yatasaalun, sura hizo zimejaa habari ya siku ya Kiyama. Sura hizo zimejaa uzito wa siku ya Kiyama. Nenda kazisome, zinatisha Sheikh. Nenda kazisome, zinatisha. Lakini nenda katosheke na aya moja tu, moja tu, yauma yafirru almar'u min akhihi, siku watakapomtoroka mtu ndugu yake. Hemedi Jalala Mwakindenge, Abdala Jumaa Mwakindenge. Hemedi Jalala Mwakindenge anamkimbia Abdala Jumaa Mwakindenge, hana habari naye. Ndugu, na unajua undugu Sheikh, undugu ni habari nyingine Sheikh. Undugu Waarabu walifikia mahala unsur akhaka dhaliman au madhuluma, wakawa wanaifanyia kazi kiuhakika Sheikh. Mtu yuko na ndugu yake, ukimpigia mtu ndugu yake haulizi kosa ni nini, yeye anamvamia kwanza, anampiga, alafu ndo anauliza kukagbani. Kwanza anapiga, alafu anauliza kumetokea nini. Undugu sio masala mepesi Sheikh. Lakini Mungu anasema yauma yafirru almar'u min akhihi. Alafu Mungu ametanguliza ndugu kabla ya baba, kabla ya mama, uonyeshe uzito wa undugu. Mtume anasema hizo sura zimenifanya niote mvi kabla ya wakati. Lakini vile vile, Allahu Akbar, na hili linatisha. Hizi sura zinataja kwamba nyuma zilizopita zilikuwa na maadili mabaya, zilikuwa na akhlaki mbaya, zilikuwa na tabia si sawa sawa, Mungu akaziangamiza. Billahi alaikum, hivi hizo nyuma zilizopita au watu waliopita walifanya mambo mabaya kama leo? Inatisha leo na kuhuzunisha. Mtume anasema sura hizo zimenifanya kichwa kiwe cheupe kabla ya wakati. Mwisho naomba nimalizie na maneno ya ambaye tunakumbuka vile vile kifo chake yeye, imamu wangu wa nane, Gharibul Ghuraba, Thaminul A'immati Nujaba, As-Sultan Ali ibn Musa Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mtume al-Imamu Ridha anasema siku moja Jibrail alimshukia Mtume Muhammad akamwambia, ya Rasulallah, Mungu anakusalimia, alafu anakuambia hivi, umeona hii ardhi ya Maka, umeona hii milima ya Maka, yote ukitaka kuwa ni dhahabu, Mungu anaifanya leo kuwa ni dhahabu. Ukitaka yote iwe ni dhahabu hii, umiliki, uwe na uwezo mkubwa, yote Mungu anaweza. Mtume akanyanyua macho yake akaangalia mbinguni mara tatu, akamwambia Mungu, Sina haja na milima hii ya Maka yote kuwa dhahabu. Mungu, ninachokitaka mimi ni ile hali ya uwezo ambayo maadili ya Mungu, akhlaqi za Mungu, tabia za hali ya kawaida za dini, hizo nitabakia nazo. Naomba salawatu. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya siku hii ya leo kukumbuka kifo cha Mtume Muhammad na kifo cha al-Imamu Ridha, Mwenyezi Mungu asituzuilie shafaa katika shafaa zao siku ya Kiyama. Kwa baraka ya kifo cha Mtume na al-Imamu Ridha, Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka za mabwana wakubwa hao, matatizo yote tuliyokuwa nayo ya Rabbal Alamin, Mwenyezi Mungu tuondolee. Lakini ya Rabbi, vile vile ndugu zetu hususan katika ardhi ya Gaza ambayo bado wanakufa na njaa, bado wanakufa hawana chakula, bado wanauawa kwa sababu ya kufuatilia vyakula. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka siku ya leo, wape faraja katika faraja yako ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu waangalie watoto wa Gaza, akina mama wa Gaza na wazee wasiokuwa na uwezo, walinde kwa macho yako mawili ambayo hayalali. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin wa alihi at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Ayuha al-ahibba, usikum wa nafsi bitaqwallah. Amma ba'du, faqad faza al-muttaqun. Yaqulu al-mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. وصلى على أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه. اللهم صل على محمد وعلى محمد. وصل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما. اللهم صل على محمد وعلى محمد. وصل على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.